Pata matangazo moja kwa moja kutoka hapa MTM TV. Leo tupo na Tarki. Tutazungumzia kuhusu pambano litakalopigwa tarehe 3 siku ya Ijumaa mwezi wa 9. Pambano huu utamhusisha bondia wa Tanzania Hassan Mwakinyo pamoja na Julius Indonga kutoka Namibia. Tariki Mwazoa, unalizungumziaje pambano litakalopigwa tarehe 3 mwezi huu wa 9?
Naam.
Na naam.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama na kutufikisha salama mpaka siku ya leo. Kwamba tunazungumzia pambano la Hassan Mwakinyo na Julius Indonga. Hawa ni mabondia. Kwanza tumwangalia Julius Indonga ni bondia mzuri sana, mwenye uwezo mzuri, na pia tukimwangalia Hassan Mwakinyo. Hassan Mwakinyo pia tunamjua hapa Tanzania. Bondia mzuri mwenye uwezo mkubwa, na pia amepigana mapambano mengi na kushinda. Kwa hiyo yote ni mabondia wazuri, lakini wanazidiana uwezo.
Sawa, umesema wanazidiana uwezo. Je, unaonaje wewe? Je, huyu Hassan Mwakinyo ana ability kubwa ya kushinda katika mchezo huu?
Naam. Kwa Hassan Mwakinyo, japokuwa Julius Indonga ni bondia mzuri, lakini kwa Hassan Mwakinyo ni bondia mzuri sana, mwenye uwezo wa juu na mwenye uwezo wa kupigana vizuri na ambaye ameshinda fight nyingi. Kwa hiyo kwa bondia Hassan Mwakinyo mimi sina hofu, na hakika 99% atachukua ubingwa wa pambano hilo.
Shukran sana. Asante sana. Ndugu mtazamaji, leo tupo na Tariki Mwazoa, mimi ni mtangazaji wako Mohd Amar kutoka hapa MTM TV. Asante sana na endeleeni kufuatilia vipindi vijavyo. Shukrani sana.